Marahaba, nimewasikia, kaeni chini.
Asante mwalimu.
Wanafunzi wangu, mnakumbuka jana tulipoishia?
Ndio.
Nani anaweza kunikumbusha tulipoishia jana ili tuweze kuendelea? Haya.
Ada mwalimu, ulituambia ada tuje na ada.
Kaa chini. Mwingine? Wewe.
Fanya hesabu.
Haya, kaa chini. Nani mwingine anaweza kutukumbusha? Basi mimi nitawakumbusha. Niliwaambia kuhusu ada ya shule, sawa? Yaani kwanza ninataka wanafunzi wangu mniletee mayai mawili, sawa? Ehe. Na mfuko mmoja wa ngano kila mwanafunzi.
Mwalimu. Mayai mawili na mfuko wa ngano.
Mnanibishia wanafunzi wangu. Mimi nimesoma zile kung fu za wapi? Nimesoma kule India, Marekani, nimepita. Nyie mnanibishia. Hivi nyie mnajua maana ya mtu akitaka kuambia kaeni chini?
Hatujui.
Nyie sasa hamjui? Basi mimi najua. Mtu akitaka kumwambia hivi kaa chini, unamwambia hivi what is your name is sit down. Sawa, mnaelewa?
Mwalimu. Umeupiga mwingi.
Nyie wanafunzi, mimi wazazi wenu walinichagua kwamba wakaniamini najua kufundisha vizuri kabisa, ndio maana wakanichagua ili nifundishe watoto wao. Sasa basi, ada ya tuition, yani mimi kama mimi ada ya tuition nao wafundisha, sawa? Kila Jumamosi na Jumapili mnakuja kilo 2 za nyama na kilo 3 za mchele, na zije kwa wakati, msicheleweshe, sawa?
Mwalimu. Kilo 1 ya nyama na mchele. Wazee tumepigwa. Tusekeni.
Wanafunzi wangu mnaondokaje sasa jamani? Jamani. Sasa kama mkiwa shilingi 200 jamani. Tapeli.
Katafute ulime.
Yaani ni mdagaja wa dada kwamba unakuja na masotojo, vitu laini laini hapa nitafanyaje? Mtoto amenipiga mwingi. Basi ngoja nitafute.